Hey, shalom guys, nawapenda, shalom shalom. My name is Solomon. Look for peace, look for peace and forgive people. Tafuta amani na watu wote na usamehe watu. Tafuta amani na usamehe watu. Wapendwa, hapa kuna beggar. Beggar ni mtu ambaye anaombaomba. So siku moja huyu beggar alitokea jamaa. Jamaa tu ambaye amejiweza, wewe amejiweza, na aka knock the door. Aka knock the door na huyo jamaa akafungua. Akauliza beggar, unataka nini? Beggar akasema nataka chakula, nasikia njaa. Jamaa huyu mwenye nyumba akamwambia sunguka hivi uingilie mlango wa nyuma. Hakutaka aingilie, si unajua tu nyumba nzuri na hataki haribu, aweke uchafu kwa sababu ni jamaa alikuwa na uchafu ule beggar. So akamwambia sunguka uingilie mlango wa nyuma, na yeye akafunga huu mlango akaenda kule akamngojea. Kitchen, of course, mlango wa nyuma ni kitchen. Si ndio? Hata wengine mlango wa nyuma inaweza kuwa garage. You don't even care. So akaingia, akaenda akamfungulia, akamwambia ingia, akamfuata, akamwambia nifuate, akamwambia kaa chini. Usikalie viti, kaa chini. Imagine alimwambia sit on the floor. Sit on the floor. That is the story. Sit on the floor. Akamwambia wacha niende nikutafutie chakula ambayo tulibakisha jana. Chakula ambacho tulibakisha jana. Akakuja, akamwambia, akampatia chakula, akamwambia kabla hujakula wacha tuombe. Kabla hujakula wacha tu tuombe. Akamwambia utasema hii ombi nyuma yangu na Kizungu, our father who art in heaven. Lakini beggar akasema your father, your father who art in heaven. Jamaa akakasirika akamwambia ni nini wewe, kwani usikii? Nakwambia sema our father who art in heaven. Huyu beggar akarudia tena, nakwambia, I mean, beggar akarudia tena akasema your father who art in heaven, akiwa amenyenyekea sana. Ule jamaa akawa irritated, akawa so angry, amekasirika. Mbona huyu jamaa anasema your father? Kamwambia mbona wewe unasema your, I'm telling you to repeat after me, our father who art in heaven. Sasa ule beggar akamwambia ndugu, iko hivi, ikiwa he is our father, he is our father, then we become brothers automatically. Kama yeye ni baba wetu, mimi na wewe, then tunakuja automatically sisi ni brother. Lakini sasa kulingana na vile umenitendea, vile umeniambia niingilie mlango wa nyuma wa kitchen ndio nisiweke uchafu, ukaniambia nikae chini, ukaniambia unaniletea chakula ya jana yenye mlibakisha, then huyo si baba yako nawe baba yangu. Pengine huyo ni baba yako na mimi pengine niko na baba mwingine. Kwa sababu kama tuna serve baba mmoja, then haungeniambia nifanye hivyo. Ungeniambia niingilie mlango wa mbele, ungeniambia nikae dining table yako, ungeniambia unanipikia ama uniletee chakula nzuri yenye hamukuacha, you know, those kind of things. Alimwambia, jamaa akashikwa na huzuni. It is a lesson my friend to learn. Nimekwambia hiyo story iweze kulearn. Nikuulize tu swali. Unajua yeye alimwambia, akakataa hiyo prayer, akamwambia the father you are serving my friend is not the father. Maybe probably is not the father we are serving together. Wewe uko na baba mwingine na mimi niko na wangu. Kama mbinguni ni mbili, na wewe uko na wako na mimi wangu. Kwa sababu haungefanya hizo vitendo. Kama ungekuwa tuna serve baba mmoja, then ungenifanyia vile kama undugu, kama ndugu, brother, like brotherly love, you know, brotherly love, you know, that kind of love. Lakini sasa umeonyesha kabisa, umenionyesha kabisa huyo father unaniambia is not my father. So akawa na challenge. Sasa my challenge today kwako ni wale watu ambao wanakukuta na shida, how do you behave? Watu wakikuja kwako, how do you behave? Mimi siku moja ninakumbuka tukiwa kitambo sana, tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunaenda mahali kutembea kifamilia, lakini watoto wale tulikuwa tumetaka ushago. Wakati tulienda kulala, guy, blanketi zote na mashiti zilitolewa, tukaletewa ile kitu sijui inaitagwa aje, ile mnaingia ndani, mnafunikwa na zip, hata hamwezi kupumua. Ukienda choo, ukitaka kwenda choo, una request yule ako mwisho ashike ile zip, ikuje ikishikwa na watu hivi, isungukwe isungukwe hivi mpaka ifike mahali huko uchomoke, uende choo urudi, ukirudi mnarudisha zip. Imagine, sababu alikuwa ametuona tumetoka ushago, hataki tupake vitu zake uchafu. God, hataki tupake vitu zake uchafu. Na this is a real thing, tulifanywa hivyo.
Is a real thing. Siwezi kutaka kutaja ni wapi, siwezi taka kwa sababu ninajua anatazamaga vitu zangu, siwezi taka ajue ati nimtaje jina. Unajua maybe ni mtu ana pesa anajulikana na siwezi taka ku, you know, that kind of thing. So ni vibaya. Sijui mtu mwenye anakuja kazini kwako akiwa na shida. Mkikutana na mtu kanisani, I don't know the way you behave. Ukikutana na mtu njiani akikusimamisha akikuomba, mtu hana, una behave namna gani? Mtu akija kwako ana njaa, unampatia tu story anaenda. I don't know the way you behave. I really don't know the way you behave. Lakini if we are serving the same Father, kama wewe una pesa na una serve Father wa mbinguni na yule ambaye hana pesa na ana serve Father wa mbinguni, then you should behave like father, I mean brother and sisters. Usijifanye ati wewe nini nini, ati hatuwezi kuchangamana na watu, hata huwezi kusalimia. Unajua kuna watu hata hawawezi kusalimia watu, by the way, ni pesa, hawawezi, they cannot even greet you. Wengine hata hawawezi ku, you know, watu wana tabia zingine za ajabu sana. Lakini kama watu tuna serve the Father in heaven, then we should treat one another like brothers and sisters. That's a challenge. I don't know the way you behave kwako kazini, kwa sababu kuna watu wengine hata ukienda kwake kazini anabadilisha sura. Habari baba fulani, anabadilisha sura, ni kama ameona kama umeenda kuomba, ni kama umeenda hapo akununulie lunch, ni kama kwanza jaribu kuenda kwa mtu ana pesa wakati wa lunch, ataona umekuja wakati wa lunch umnunulie, unamkatizia hata kukula kile anataka kukula. Shame on no, shame on those people. God bless you. My name is Solomon. Shalom. Look for peace. Forgive people. Usiwe unaambia watu waingilie back door. Usiambie watu wakae chini. Usiletee watu chakula ya jana. Come on. If you know God. That is if you know God. Lakini kama uko na Mungu wako wa kando, ni sawa tu, nakupa ruhusa, ni sawa tu. Lakini kama ni Mungu wa mbinguni, behave like a son who know Father in heaven. God bless you.